This is too much. Hatakuwa tuli sasa. Kidogo P Diddy. Pigwa simu P Diddy. Ukienda sehemu tueleze P Diddy. Sasa niwaelezee nini?
Ebana, stori za P Diddy bado zinaendelea mitandaoni ambapo watu wanaongelelea ishu ya jamaa huyu ambaye ni mjasiriamali na vilevile mwanamuziki kutoka nchini Marekani. Sasa kuna wasanii kadha wa kadha kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanajaribu kumkejeli Diamond Platnumz na washikaji wake pale ambapo walitembelea nyumbani kwa P Diddy na kufanya 1 2 3. Sasa kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya Diamond Platnumz akakiri ya kuwa walifika kwa P Diddy lakini ameshindwa kujieleza kile ambacho kilifanyika kwa P Diddy, na anasema kuwa ni kitu ambacho hakiwezi kuwa posted kwenye mitandao ya kijamii.
Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Yeah. Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Yeah.
Wengi wamemkejeli, wanasema kuwa jamaa huyu anajua mengi ambayo yalifanyika katika nyumba ya P Diddy.
Ilikuwa ni kukutana na
Sasa kuna jamaa huyu ambaye anajulikana kama Lukamba. Ikumbukwe ya kuwa Lukamba aliwahi kuwa fotografa wa Diamond Platnumz. Wakati huo alikuwa anapiga mishe zake pasi na uoga pale Wasafi, na yeye pamoja na Diamond Platnumz na meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni mbunge wa Morogoro Kusini ambaye anajulikana kama Babu Tale waliwahi alikwa kwa P Diddy, na wanasema kuwa hakuna kibaya ambacho kilifanyika pale, kwa maana jamaa ambaye anajulikana kama Swizz Beatz aliwasaidia ama kuwakinga kutokana na maovu ya P Diddy.
Diddy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm.
Sisi akawa mkali. Sisi tumeenda kama tulivyosema, tumetoka salama.
Mm.
Hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji. Bana, ndo nimerealize kwamba Swizz Beatz he was protecting us kinoma noma.
Ah, siku hiyo mlivyoenda.
Kwa sababu kwanza tulipofika tulikaa nje pale nini nini, Diddy akatangulia tu chumbani juu anaangalia movie.
Mm.
Watoto wake waje kutuchukua, uncle chakula, tukawa mimi, Diamond, manager wa Kanye West, tukakaa chini tunakula.
Mhm.
Diddy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm. Mm.
Sisi akawa mkali na tukaondoka bila kuaga.
So aliwasaidia, yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatukuwa tunajua, tumeona blaza tunaye anamuona huyu. Ushanielewa?
Eh.
Kaondoka bila kuaga.
Huenda ile situation nyinyi mliona kama anatubania bana, tunge hang out na Diddy.
Anatubania. Sasa so nikikuhadithia story ya kesho yake ndo utaona kama sisi hatukuwa tunajua na mwenyeji wetu alikuwa anatuprotect.
Yeah. Oh my God.
Kesho yake sisi tuliitwa na Swizz kwenda nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya party yake.
Mhm.
Wakati tunafanya party yake, nakumbuka jana wakati tupo kwa Diddy alituambia njooni kesho kuna party yangu hapa, Diddy's party.
Mhm. Ambazo ndo wanazikataa sana wa Marekani.
Sasa wakati tupo pale basi tunamuona Drake mara nani kule kwa Diddy.
Mm.
So we wish to be there. Mimi sijawahi kumuona Drake face to face. Nataka nikamuone pale kwenye party.
Yeah.
Swizz hataki kusikia na hataki kutupeleka.
Mm.
Yaani tulivyomaliza party yake akamuita dereva, akampa biti kabisa, hakikisha hawa unawafikisha hotelini kwao, usiwapeleke.
Mm.
Sasa inaonekana hii ishu ya kuongelelea maneno ya P Diddy imemfanya Lukamba charuka. Lukamba ameposti video hii kwenye mitandao ya Instagram na wengi wameichangamkia. Kuna wale ambao wanadondosha comment zao wakijaribu kumkejeli, wengine pia wanamwambia kuwa bana ni kitu ambacho kilifanyika. Sasa ameweka video hii kwenye mitandao ya Instagram na kuandika hivi: inatosha ndugu zangu, P Diddy P Diddy. Bana, ni kama amekasirika ile hali ya watu kuongelelea P Diddy kila kukicha na kuwahusisha na vitendo ambavyo P Diddy anavifanya. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Official Kenzo amesema yule anaitwa Paulo Dudu hawezi wacha what warembo ka wewe salama. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Mazengo Namhene anasema inaonekana kama kuna kitu umebakisha kukaa. Huyu anajulikana kama official underscore mtanga underscore juni anasema mbona unanuna? Alafu mwingine anajulikana kama Z underscore babalao ameweka emoji tatu za kucheka.
Bulugu_mattress anasema kuwa kama kweli hajafanya kitu P DIDDY, tukapime aise ndio tutaamini. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Nuru.ru877 anasema pumu imepata mkohozi sasa. Alafu Daisylicious_7 anasema yani wewe ukamatwe upigwe utasema ukweli. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Gatende Junior ambaye ameweka emoji nne za kucheka. Kuna huyu ambaye anajulikana kama JD Dreadson Salon amesema nimecheka. Kwa hiyo ni wale ambao wanadondosha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na aliyekuwa mpiga picha wa Diamond Platnumz muite Lukamba. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Mkalimani Original anasema kaka P DIDDY ulienda naye kucheki movie juu ushahidi tunao. Akaweka emoji tatu za kucheka. Alafu manager Vice anasema nina clip yako ukiwa na P DIDDY chumbani, mlikuwa mnafanya nini? Mange Kimambi 8 njoo na dau zito nikupe video. Alafu huyu anajulikana kama Jestaden anasema hatuji tena, akaweka emoji ya kucheka. Bongo Trending underscore habari akaweka emoji tatu za kucheka. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Kean Kiba anasema Linda lipo, akaweka emoji tano za kucheka. Yuzo Boy Friend 15 amesema kaka, kufa nalo kaka, kila mtu ana siri zake. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Cristiano underscore Ronaldo official amemtag P DIDDY. Kwa hiyo ni comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia Lukamba kwa ukaribu baada ya yeye kuposti ama kufanya video moja kwenye mtandao wa Instagram akisema kuwa anachukizwa na kile ambacho watu wanafanya wakati huu. Ikumbukwe ya kuwa P DIDDY ana trend Afrika ya Mashariki, washikaji wake wale ambao walimtembelea nyumbani kwake. Sasa inasemekana kuwa kuna vitu vingi kama mafuta, vilainishi ambavyo vilipatikana nyumbani kwake P DIDDY, na msanii huyu wakati huu yuko gerezani kule Marekani. Ni raia wa Marekani na vile vile ni mjasiriamali. Kuwekea video hii ndio angalau upate kujua hali halisi na kile ambacho Lukamba anasema kuhusiana na P DIDDY, Diamond Platnumz kwenda pale pamoja na Lukamba na vile vile meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni mbunge wa Morogoro Kusini ambaye anajulikana kama Babu Tale. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii tuko kama Habari 254 TV, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan.
Hatakuwa tuli sasa. Ila kidogo P DIDDY, pigwa simu P DIDDY, ukienda sehemu tueleze P DIDDY. Sasa niwaelezee nini? Kitu gani ambacho mnataka niwaelezee?